Asante sana, asante. Karibu Mama Raheli.
Wote tumekusanyika kwa jambo la furaha. Hebu tujipigie makofi na kumpigia binti wetu. Haleluya! Maana ametuvika heshima. Wako wengine wanatorosana usiku, punde ndizo tunawapigia vigelegele. Ni kweli, mimi nami nitaongezea machache. Ya ndoa ni mengi, ni mengi, ni mengi huwa yanamaliza hata wiki.
Sana sana.
Tunachukua tu madogo. Haleluya. Mjukuu wangu sijui Geresi
Anaitwa Loveness.
Lavisi. Haleluya. Kuelewa jina si kitu wala kutokuzielewa, anataka tu neno. Hongera kufikia siku hii ya leo. Ni Mungu amekufanikisha. Unajua tangu utoto mpaka ufikie umri wako, tutaangazia jambo hili. Ulipitia katika changamoto nyingi, uliomba Mungu na Mungu alikusikia na Mungu alikuonekania na Mungu akamfunua yule kijana ambaye ulikuwa humjui, akaja kwako na wewe ukawa tayari kumpokea. Haleluya! Kuolewa ni cheo. Haleluya! Kuolewa ni nini? Ni cheo. Na wengi wanaharibu vyeo vyao, wanaharibu, wanaharibu, wanavuruga tujisa ndoa. Kwa hiyo mwanangu, mimi nami kwenda haraka nitazungumzia juu ya utii. Utii ndani ya nyumba, utii, kumtii mume wako. Mtumishi wa Mungu alilisema na yeye, na mimi nikasema Roho Mtakatifu ndiye alipanga kumtii mume. Inampendeza mume wako na mbinguni Mungu anapendezwa. Maana Biblia inasema hata katika Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ukimpinga shetani unampinga kwa maombi. Mwanangu, katika kuolewa usisahau maombi. Ndoa inajengwa kwa maombi. Uwe muombaji ndani ya ndoa yako. Hafurahii na haya mazuri ulionayo. Shetani hafurahii, na shetani haji kwa miguu yake, ni mambo anainua kama ngunza, changamoto nyingi, lakini anazishinda kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Biblia vile vile nasema katika Methali 14 mstari wa kwanza, maana unaenda kuwa mama mwanamke. Mwanamke ni pendeza. Unahitaji kumpendeza mume wako tangu ujana mpaka uzee wako. Unahitaji kumwangalia macho ya kumchumbia. Mume hataki kuangaliwa kijicho cha ukali. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anataka aangaliwe jicho la kumbembeleza, la kumvutia, la kumchumbia. Hata angelikuwa amekasirika, ukimtengulia na kucheka, anaanza kulegea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda haraka tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanaume ni wa kutunzwa. Umtunze mume wako, umjali mume wako, umheshimu mume wako, umtii mume wako. Pale anaposema usiende, usianze Yakiwa changamoto, yazungumzieni chumbani, Ikulu, sio ya kupeleka nje kwa mitaa. Hapana. Unanisikia mjukuu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Angalia hata mama yako amewazaa mpaka mnafika umri huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anahangaika kijana kupata mchumba. Wanatoka huko Dar es Salaam wanakuja Kigoma, wanatoka Kigoma wanaenda Dar es Salaam. Hata wazungu wanatoka Ulaya kwenye wenye mapua kama sindano wanafika Kigoma. Kumpa hadhi, heshima, kumtii, kumfahamu na kumtambua kama mtawala wa mji wa nyumba. Haleluya! Ni kweli udhaifu haukosi. Anaweza kawa ni mkali, anaweza kawa ni sijui hagondeki, lakini we ukimshika ukambembeleza, ukamuweka kwenye mkono wa kushoto, ukaanza kumbusu, atalegea. Kweli kabisa, atalegea, atalegea mwanangu. Wengine wanamwogopa huko nje, lakini wanasema mbona wewe hakupigi? Ni kwa sababu wewe unamfahamu na mtambua kama mfalume wako na mtawala wako. Haleluya! Wamama, mnanisikia? Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wamama wakiolewa, anasema nimeishafunga ndoa, utanipeleka wapi? Anataka awe kichwa na baba baki mabega, haitawezekana. We yeye ni kichwa na wewe ni mabega. Simamia mahali pako Mungu alikupa, ujitambue kwamba we, haleluya, uwe na maono mazuri, uwe msafi kuanzia nyumbani, nyumba ipigwe vizuri, utandike kitanda vizuri, hata ungelikuwa umezaa watoto, watoto wawe na kitanda chao, sio wafuruge kitanda cha mheshimiwa. Kweli kabisa, kweli kabisa. Ngoja niseme, ngoja niseme. Yaani usafi nao unatakiwa. Wengine akipata boy, sijui ndio boy, ndiye anaachiwa vyote. Mtu siku kitanda kitandikwe, mwangalie mavazi yake, hata ile ilitanikwe isone, ujipange vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Fika kukuangalia kuno nakokaa, anakuta ni kuzuri, haogopi, maana malkia wake yuko kule. Kule jikoni kuwe safi, hata chooni kuwe safi, vyombo vipange vizuri. Mwanangu, wewe nenda ujenge, hauendi kutembea eti nitarudi kwa Rizidori. Hamna uzeheni kama nilivyo hivi. Umupende mume akitaka kutoka, msindikize hata dakika 2-3, huku namtakia mazuri. Haleluya! Mwanaume ukimshika vizuri, wanaanza kusema labda alimpa madawa. Hamna madawa, ni kujitambua kwamba wewe ni malkia wa mtu. Haleluya, haleluya. Watoto wetu, Mungu akubariki sana. Amina. Baba yetu na Mungu wetu. Masamahani na baba mkwe, washike kama wazazi wako, waheshimu, waangalie vizuri, watu wahudumie.
Maana nao walipata shida kumulea kijana. Haleluya! Ndugu zake uwapokee vizuri, uwe mama mkarimu ndani ya mji wako, uwe mama wa kulinda mali za mume wako. Tuketie mahali pa juu palipoinuka. Tunakushukuru, tunasema asante kwa kijana wetu, binti wetu, mjukuu wangu, ulimulinda tangu utoto ukamfikia unyenyekevu. E Mungu, ajenge mji wake, mji wake uwe mji wa imara. Baba wa mbinguni, uwape baraka, uwape kuzaa na kuongezeka watoto wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapinga yule adui anayeweza kuwavurugia amani akapate kushindwa. Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Ubariki sherehe zote zilizo mbele yao, ukazibariki Bwana, ukawasimamie.